Yake. Katika mengi amepitia, Ombeni anasema nimekuwa ni mwalimu mzuri sasa, maana nimepitishwa katika mahali ambako sikuamini pengine siku naweza nikatoka na nikawa na nguvu hata ya kuweza kuwatia moyo wengine. Ombeni anasema yako mambo mengi yanajeruhi moyo katika maisha ambayo tunaishi. Lakini Ombeni anasema anachoamini katika mengi ambayo tunapitia kama mwanadamu, Mungu anakuwa anaamini kwamba tunaweza tukavuka, tunaweza tukapita salama, na hawezi akatupa jaribu ambalo pengine ni gumu kuweza kuvuka. Anatupa kwa sababu anajua tunaweza tukashinda, kama ambavyo mimi sasa nimeshinda na maisha mengine. Anazungumza haya ndugu yetu anaitwa Ombeni. Kwa sababu Ombeni tutapata nafasi ya kuweza kumsikia, mimi nikufahamishe machache ili atakapozungumza yeye nisiwe nimekuacha sana. Ombeni anasema sijafanya vibaya, nachoamini hicho ndani ya moyo wangu. Nilienda polisi kwa ajili ya kuweza kutetea maisha yangu baada ya kuona napata vitisho. Nimeenda kanisani mahali ambako najua mke wangu pengine anaweza hata akasikia kauli ya mchungaji anayomwambia, lakini mke wangu alikuwa akikana. Kwa hiyo mpaka mwisho mchungaji akaniambia hili jambo tusiendelee kukaa nalo, nenda polisi, watu wanakutishia maisha sio kitu kizuri. Lakini Ombeni anasema sasa hivi mimi nimekuwa ni mtu wa kushambuliwa. Kwanza nashambuliwa na ndugu zangu, lakini pia ninashambuliwa na watu wa kanisani ambao wanasema unawezaje kumtenda mtu unyama mkubwa kiasi hiki? Wewe ni mtu wa Mungu, unashindwaje kusamehe? Hata kutaka kumfunga mtu eti kwa sababu unamsingizia anataka kukuua. Mambo yalikuwa ni mengi. Niliombwa msamaha sana, na hata mchungaji ambaye nilikuwa nikimheshimu sana na nimekuwa naye siku nyingi aliweza kuniambia, mwanangu, achilia. Achilia, msamehe huyu mwanamke. Najua jinsi ambavyo amekuumiza. Wakati mwingine tumekuwa upande wake kwa sababu hatukuyajua kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa, lakini msamehe. Sasa hayo hayakuwa mkononi mwangu tena, lakini wazee wa kanisa, ndugu zangu, waliweza kwenda kuzungumza na mkuu wa kituo pale, kwa sababu mambo ndo kwanza yalikuwa yanaanza. Na basi Ombeni anasema hivi. Ombeni anasema waliweza kusema kwamba walikuwa wananitishia ili waweze kupata uhuru. Yaani mwanaume huyu katika kubanwa anasema kwamba alikuwa na mahusiano na mke wangu, akisema miaka 5 iliyopita. Yaani ina maana mke wangu yuko na huyu mwanaume kwa muda mrefu. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi naondoka naenda kwenye mihangaiko yangu, kwenye shughuli zangu za safari, walikuwa wanakuwa na uhuru zaidi. Lakini pale naporejea wanakosa ule uhuru. Na ndio maana aliamua kuondoka kwangu na kutaka talaka. Lakini sasa mimi nimeendelea kung'ang'ania. Kwa hiyo hawakuwa na dhamira ya kutenda hivyo, ila walikuwa wananitishia ili nitoe talaka, kwa sababu kila nilipokuwa natakiwa kutoa talaka sikutoa. Waliweza kuomba msamaha, mke wangu aliweza kuomba msamaha sana ya kwamba amekosea na vitu vingi ambavyo viliendelea pale. Lakini niseme nini zaidi, mimi niliweza kusamehe. Niliweza kufanya kama mchungaji alivyoweza kunishauri niweze kufanya, kama ambavyo marafiki zangu waliniambia niweze kusamehe na kuachilia, nisije nikawapeleka watu wa mahakamani yakawa makubwa. Nilifanya kama ambavyo pia moyo wangu ulinisukuma kufanya, kwa sababu sikuwa na dhamira ya kuweza kuwafikisha mahali pabaya. Lakini Ombeni anasema pamoja na yote ambayo niliweza kufanya, bado mke wangu aliweza kutiwa kizuiani, kwa sababu mimi pia niliweza kutoa taarifa kuibiwa vitu vyangu. Kwa hiyo kesi iliweza kubadilishwa na mke wangu alihusishwa kwenye wizi, yani kushiriki na mtu ambaye ameingia kwenye nyumba yangu na kuweza kuiba vitu vyangu. Na mtu ambaye alikuwa ameshirikiana naye ni huyo huyo mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano muda mrefu, kati yuko kwenye ndoa, yuko na mwanaume huyu ambaye ana fedha, lakini yote walikuwa wanafanya ili kuweza kunikomesha. Ombeni anasema lakini katika yote juu ya yote, mwanaume huyu pia toka alipoingia hapa polisi hakuweza kutoka, kwa sababu askari walivyokuwa wameenda kumfuata Kwa ajili ya kuweza kumkamata aliweza kutoa bastola, ambayo uchunguzi ukafanyika kwamba kuna taratibu ambazo alikuwa hajazifuata katika umiliki wa kile chombo. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Ombeni anasema kwa hiyo mke wangu aliweza kuhukumiwa mwaka mmoja kwa kushirikiana na mwizi ambaye ni yule mwanaume ambaye waliweza kushiriki kwa ajili ya kuweza kubeba vitu vyangu wakati mimi nikiwa sipo. Lakini pia huyu mwanaume aliweza kuhukumiwa miaka 4 gerezani. Ombeni anasema mimi sikujua kama mambo yanaweza akawa hivi. Sawa, naweza nikaonekana kwamba mimi mnafiki, naweza nikaonekana kama mimi mtu mbaya, nilikuwa nataka zaidi ya hiki ambacho kimetokea. Lakini pale ambapo mke wangu alipohukumiwa mwaka mmoja niliumia, kwa sababu naona kulikuwa na dalili za kuweza kusuluhisha mambo yaishe. Hata mchungaji alisema tufanye yaishe, lakini pale kwenye wizi hakuweza kuweza kunasuka. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na Ombeni akasema basi baada ya hapo mimi niliweza kuendelea na maisha, kuweza kupata nafasi ya kutoa talaka. Yule mwanaume aliendelea kutumikia kifungo na mke wangu aliendelea kutumikia kifungo, na mimi sasa kuanza kutafuta maisha mengine ambayo kiukweli moyo wangu ulikosa amani. Nilisema bora ningempa mwanamke huyu talaka mapema, angekuwa na maisha yake ya huru ambayo alikuwa anayataka. Kuchelewa kwangu kuendelea kung'ang'ania ndiko kumemfanya aanze kushawishiwa na watu kuweza kunidhuru. Niliyawaza hayo. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Ombeni, ambaye siku ya leo basi tunakamilisha mkasa huu. Ombeni anasema maisha yanabadilika sana. Kupenda ni kitu cha ajabu sana. Wakati mwanamke huyu yuko gerezani, mimi nahangaika, roho yangu inahangaika. Niko na watu ambao niko nao karibu wananiambia mwanamke ambaye aliweza kufanya vitisho ili utoe talaka, hata kuthubutu kusema tutakuua, unamfikiria tena. Lakini nasema najitahidi, moyo wangu sio mimi. Yaani natamani nimwachilie mwanamke huyu, lakini najikuta nateseka sana. Hata wale wachungaji waliniambia mwachilie huyu mwanamke aende. Kama mtu amefika kiwango anasema hakuhitaji tena, tazama yuko mbali sasa, ni muda. Lakini bado umekuwa na matumaini kwamba atarudi. Sio vibaya kuweza kumpenda mtu kwa kiwango hiki, lakini lazima ifike kipindi ukubaliane na hali kwamba umeachwa. Yaani ukikataa kuachwa utapata shida sana, itakuletea matatizo pia kiafya. Ruhusu maisha mengine yaendelee. Ombeni anasema nakumbuka nilimwambia huyo mchungaji, nikamwambia makosa ninayo mimi, mimi ndiyo ambaye nimekosea. Aliniuliza unahisi umekosea wapi? Nikamwambia nahisi nimekosea pale ambapo nilikutana na huyo mwanamke na nikampenda. Naamini elimu pengine imeweza kumfanya anibadilikie na kuniona si level yake. Akasema hapana, hata kama isingekuwa elimu, huo ndo uhalisia wake wa ndani. Hata kama ungemfanya vipi, huyu ndivyo alivyo. Ina maana aliweza kuruhusu mapenzi na wewe, lakini hakuwa na mapenzi na wewe. Wanawake wana sababu nyingi za kuruhusu ndoa. Wakati mwingine ni umri umesogea, wakati mwingine anaona wenzake wanaolewa, wakati mwingine hamuoni mtu wa kuweza hata kumtamkia tukaishi pamoja, ni kuoe. Kwa hiyo anaweza akaja hata yule asiyemhitaji akamfungulia mlango akaingia, na huko sasa anasema mbele kwa mbele tutajuana. Inakuwa hivyo wakati mwingine. Niliambiwa maneno hayo. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Ombeni. Basi kwa dakika hizi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nakupa dakika chache uweze kusikia ujumbe mzuri, na leo ikiwa ni chungu chetu cha 17, ujumbe unazidi kukuimarisha na kukupa nguvu zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Dakika chache sana utapata nafasi ya kusikia habari hizi njema kabisa. Mimi nitarejea hapa hivi punde na tutaendelea na Ombeni.
Ramadhan inaletwa kwenu na Vodacom.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao una neema nyingi, na moja kati ya neema ambazo unaweza kuzipata ni wewe kutoa sadaka. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao watu wote tunahitaji maghfira, ni mwezi ambao wote tunahitaji rahma, na ni mwezi ambao tunahitaji kujiweka kando na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo inaweza kutuweka kando na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تلقى السعادة قم للعبادة، تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
Ramadhan Karim. Ramadhan imeletwa kwenu na Vodacom.
Sindikiza mfungo wa Ramadhan na huduma bomba kutoka Vodacom. Jipime ujuzi wako wa Qur'an na dini ya Kiislamu kwa kujibu maswali ya dini na Vodacom Madrasa. Unavyozidi kucheza na kupatia maswali ndiyo unavyojikusanyia pointi zitakazokuweka katika nafasi ya kujishindia bando. Kupata huduma hii, tuma neno madrasa kwenda 15599 na utatozwa shilingi 150 tu kwa swali. Pia endelea kufurahia mfungo na bando la hisani linalokuwezesha kupata vifurushi mbalimbali vyenye dakika, MB na SMS, nukuu za Qur'an na video za sauti za Kiislamu na huduma nyingine nzuri za Kiislamu kama ukumbusho wa muda wa swala kwa njia ya SMS na mengine mengi zaidi. Kujiunga na bando hili, piga nyota 149 nyota 01 nyota 22 alama ya reli. Vodacom inakutakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Vodacom, pamoja tunaweza.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo.
Yake. Katika 9 ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Vodacom inaendelea kukusindikiza katika mfungo na huduma bomba kabisa kutoka Vodacom. Lakini kikubwa pia ni kukumbushe kuhusiana na bando ya Vodacom Hisani ambayo gharama yake ni nafuu sana. Yes, ni nafuu sana. Ukiwa na bando hili basi itakuwezesha kupata vifurushi, hilo la kwanza. Lakini muda wa maongezi, nukuu pia za Qur'ani, utapata video na sauti za Kiislamu na huduma nyingine nyingi ambazo ni nzuri sana za Kiislamu kama ukumbusho katika swala zetu kwa njia ya SMS. Sasa ukipiga namba hizi sasa hivi, hivi vyote ninavyokueleza hapa utaanza kuvipata. Nyota 149 nyota 01 nyota 22 reli. Yeah, nyota 149 nyota 01 nyota 22 reli. Hao ni Vodacom Tanzania wanakuambia pamoja tunaweza, na Vodacom inazidi kuwatakia Watanzania wote mwezi mwema kabisa, mtukufu wa Ramadhani. Safari ya ndugu yetu anaitwa Ombeni ambaye leo tunaikamilisha, na hii imekuwa ni furaha yake katika kile ambacho ameweza kukipitia, basi na jamii iweze kujifunza kupitia yeye kabisa. Ombeni anasema sasa hivi anamshukuru sana Mungu, ana maisha mengine. Anamshukuru Mungu kwa kumvusha kwa kuweza kutoka. Anashukuru kwa sababu aliweza kukamilisha masuala ya talaka baada tu ya mke wake kuweza kutoka gerezani. Na hii ni baada ya mwaka mmoja kutumikia kifungo. Na anasema Mungu ameweza kunibariki, niko na mwanamke ambaye naishi naye, na Mungu ameweza kunibariki, nina familia, yani mtoto. Anasema basi siku zinaendelea. Anasema mke wake, Ombeni anasema mke wangu amekwisha kuolewa. Anatueleza hayo. Ameolewa na nani? Basi tutaweza kuyafahamu hapa hapa leo katika hitimisho la mkasa wa ndugu yetu anaitwa Ombeni. Kikubwa ambacho nilikuwa natamani kuweza kukijua kutoka kwa Ombeni na wewe uweze kumsikia akizungumza kwa kinywa chake. Kitu gani ambacho kiliweza kumridhisha katika hatua za mwanzo kabisa kuhisi huyu ni mwanamke sahihi? Ni kwa sababu amemuona kanisani. Ni nini ambacho kiliweza kumvutia kwa huyu mwanamke? Ombeni anashia nasi.
Kikubwa ilikuwa ni vile alivyokuwa ni mcha Mungu, halafu sikumkuta nje ya eneo la kanisa.
Kwa hiyo hicho ndicho kilikuwa kikubwa. Swala la sura na vitu vingine vilikuja kufuata baadaye. Nilimkuta katika mazingira ya kwanza, alikuwa ni mcha Mungu, pia alikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Alafu baada ya kumuona kwamba anafaa, nilijiridhisha kwa hali zote. Ndani ya mwaka mmoja ukimchunguza mtu lazima kuna vitu ungeweza kuvigundua ambavyo sio vizuri. Ninajaribu kuchunguza bila yeye kumwambia wala hata kujua, hata tetesi yeye kumwambia mtu yeyote. Kwa hilo pia lilikuwa ni sababu ya mimi kuweza kujiridhisha juu ya kuweza kumuoa awe mke wangu.
Haya basi, anasema Ombeni alijiridhisha pasipokuwa na mashaka na anaamini kabisa chaguo lake lilikuwa ni sahihi, hakukosea. Haya, Ombeni anazungumza nasi sawa. Lakini pia nitamani kujua Ombeni katika safari yake ya maisha ambayo ameishi na mke wake, mengi yameweza kutokea, na hata mke wake kudai talaka, na hata mke wake pia kuweza kuwekwa ndani kutumikia mwaka mmoja. Vipi alipotoka, ilikuwaje? Ombeni anashia na sisi.
Alipokuja kutoka, kikubwa ambacho mimi nilishauriwa na kuna kiongozi mmoja pale kanisani, baada ya kuwa amefungwa nilianza kuumia sana, kwa sababu tayari kutokana na maneno ambayo tulikuwa tunajibishana, ilifika mahali ni kwamba mimi niliona kwamba kumbe sihitaji mimi kufanyaje kuwa na huyu mwanamke, natakiwa nibadilishe sasa mtazamo, sio sawa na ule mtazamo niliokuwa nao mara ya kwanza, kumpenda, kuwa na wivu, kubadilika. Sasa nikaanza kukonda, wakati mwingine hata kazi nikawa siwezi kufanya vizuri, nikawa nimeandikiwa barua mara ya kwanza, mara ya pili, lakini baadaye nikampata tu mkurugenzi, nikamweleza kwamba mimi nasumbuliwa na maisha ya ndoa, ndio maana unaona ninafanya hivi kwa sababu nimeshafanya kazi kwenye kampuni muda mrefu, lakini sasa hivi nimeanza kubadilika ni kwa sababu ya hii. Kwa hiyo walinipa pia na likizo, walikuwa wananipa ofu kwamba nijaribu kuweza kutuliza angalau akili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nilinyamaza kimya. Sasa yule kiongozi pale kanisani alinishauri kwamba anza kubadilika sasa, kwamba yule mwanamke akitoka, atakapokuwa ametoka, hebu jaribu kuweza kumhesabia kama ni mwanadamu tu wa kawaida, kama hamjawahi kuwa na mahusiano. Ila hivyo utaumia, utasongwa na mawazo, utakufa kabla ya muda wako. Kwa hiyo hilo nikaanza sasa kulifanyia kazi, nikaona ngoja tu ninyamaze, kwa sababu baada ya kufungwa niliumia sana kwamba kwa nini wamemfunga mke wangu. Yaani swala roho ya kuendelea kumpenda bado ilikuwa mke wangu amefungwa, huko jela anaishije, maana tunapata tu story jela huko kubaya na nini. Nikawa nawaza hivyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nilijaribu kuweza kuanza taratibu taratibu, kwa hata alipokuja kutoka, alitoka nikiwa sijui, mpaka siku alipokuja kunipigia simu kwamba unahitajika mahakamani kwa ajili ya kutoa talaka.
Sawa, akawa amepigiwa simu sasa kwa ajili ya kuweza kutoa talaka, na Ombeni anasema kweli aliweza kufanya kama ambavyo yule mwanamke alitaka, hataki tena matatizo, ampe uhuru wake na yeye aendelee na maisha yake, hakuna tena mapenzi. Sawa, lakini katika mengi ambayo Ombeni tumeweza kushare naye, Ombeni ametueleza, anasema aliweza kuona ni ngumu sana kumpa mke wake talaka mpaka pale mke wake alipoweza kufanya maamuzi ya kutumia nguvu ili aweze kupata talaka. Kama mwenza wako inafika kipindi anataka talaka, kwa nini umzuie? Yani kwa nini utamani kuendelea na mtu ambaye tayari ameshataka talaka na hata ameondoka ameenda mbali na wewe na kusema sikuhitaji, huna sifa za kuwa na mimi? Kwa nini unang'ang'ania kuendelea kuwa na mtu ambaye hakuhitaji?
Kwa hiyo swala la kung'ang'ania, swala la kutoa talaka, mimi nisingeshauri kuhusu swala la kung'ang'ania sana, kwa sababu nimepita mimi kwenye hilo somo. Mtu anapotaka talaka muulize kwa sababu gani, sababu akishaona inaridhika. Kuna watu kama ni msikitini, kama ni kanisani, wana uwezo wa kuwa na ushauri mzuri kwa sababu hiyo ya yeye kudai talaka. Watakaposhauri ikionekana kwamba ni kweli panahitajika kutoa talaka, basi talaka na itolewe. Lakini kwa mfano makanisani hawaruhusu kabisa swala la talaka, isipokuwa talaka inatolewa nani mahakamani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kanisani unaenda kuchukua barua kwamba wao wameshasuluhisha imeshindikana, kwa hiyo mahakama ndio ichukue nafasi yake. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa anang'ang'ania swala la kuomba talaka na anataka apewe talaka, mimi sidhani kama kuna swala la umuhimu wa kuweza kung'ang'ania sana.
Haya, anashare nasi ndugu yetu anaitwa Ombeni. Tumeweza kuzungumza pia na Ombeni. Ushauri wako kwa jamii katika haya wewe ulioyapitia, unatamani jamii ijifunze nini zaidi kupitia wewe.
Kikubwa ambacho ninataka kushauri jamii, kuna mambo mawili makubwa ambayo ningetamani sana jamii iweze kufahamu. Kama kuna watu ambao wananisikiliza ambao wanawasomesha labda kama ni wachumba, kama ni wake zao, wasisite kuendelea kuwasomesha, kwa sababu mwenye kubadilika ni mtu, sio jamii, sio kundi. Huyo ambaye sasa hivi anamsomesha hawezi kubadilika kama alivyobadilika huyu wa kwangu. Isifike hatua kwamba watu wakaanza kusikiliza habari kama hizi halafu wakaanza kusema kama ni hivyo mimi naacha, kwa sababu wengine sasa hivi wanasikiliza, inawezekana wana wachumba ndo ambao wanawasomesha, na inawezekana kwamba kuna mwingine yuko kwenye ndoa na anasikiliza habari kama hii inayohusiana na swala la elimu, akaanza kujihami kwamba na mimi nimemsomesha asije akabadilika. Hapana, ninawashauri tu jamii kwamba kikubwa ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya kuliko kitu chochote, kila mmoja awe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu utajua kwamba mimi ni nani na huyu niliyepewa ninapokuwapo hapa duniani ni nani. Sasa mimi nilimpenda mwanamke na nikatamani asome, kumbe mwenzangu somo lile likawa limemfanya aweze kutoka hatua ambayo mimi nilikuwa nayo ya kufikiri mbele, ikamfanya mpaka afike pale. Kwa hiyo wengine waliosikiliza habari hii wasisubutu kabisa kusema waache kuwasomesha hao wanaowasomesha kwa sababu wamepata hii story ya namna hii. Hii alikuwa ni mke wangu tu. Inawezekana hawa wanaowasomesha wasiwe na tabia hii.
Yes, huyo wa kwako ambaye unamsomesha hawezi kuwa kama mke wa Ombeni. Huyo ni wa kwako kabisa. Sawa. Ombeni pia aliweza kutoa ushauri kwa wale watu ambao wana mahusiano na mojawapo akatamani kuona mwenzake anaendelea kimasomo. Anasema neno.
Kwa hawa ambao wanasomesha kwa sasa hivi, hebu waendelee kumtazama Mungu kwamba Mungu ndiye aliyewapa daraja la wao kusomeshwa, hata kama wazazi au ndugu au jamaa, marafiki walishindwa kuwasomesha, wameamua kusomeshwa na hawa ambao wanasema wanawasomesha na ni wapenzi wao, basi wakumbatie hii zawadi waliopewa, lakini baadaye iwafae wote wawili, huyu anayemsomesha na huyu anayesomeshwa, ili iwe sababu ya kuweza kukuza uchumi wa familia. Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna madhara makubwa sana baada ya kuweza kutoka kwenye jambo kama hili ambalo linaweza likampata mtu. Mimi baada ya kuwa nimeshaamua sasa kwamba huyu mama nimeamua kuachilia, sasa hivi niko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Dada, ni kweli kabisa ninavyozungumza, sina wivu kabisa, yaani sina wivu. Yaani kitu kinachoitwa wivu na hata ni ule upendo, ninampenda kwa sababu ni mke wangu na ameshanizalia hivyo, lakini ile kujiwekeza mpaka kupitiliza haipo. Kwa mimi mke wangu anaweza kaniaga kwamba ninaenda sehemu fulani, ambaye haina shida, mpaka ananiuliza sasa, uulizi ninaenda ninakaa muda gani? Naambia hapana, wewe ndio unatakiwa uniambie. Kwa hiyo kuna madhara ambayo unaweza ukayapata. Jeraha lile ambalo mimi nimelipata ni la kudumu. Ninamuomba Mungu kwamba anisaidie kuniondolea, lakini limeshasababishwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio ushauri ambao ninawapa wasikilizaji wote. Yaani kikubwa ni kwamba wawe na hofu ya Mungu, wamwangalie Mungu. Maisha ambayo tunaishi hapa duniani, tunaishi leo, hatujui kesho yetu ni nini, na baada ya kutoka kwenye ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi, uwe una elimu, uwe huna elimu, uwe msomi, uwe una kazi, uwe huna kazi, kuna maisha mengine hapo baadaye.
Sawa, kwa hiyo tusiumizane. Ndugu yetu anaitwa Ombeni, umeweza kusikia sauti ya Ombeni katika hitimisho la mkasa ambao tumekuwa nao katika msimu huu. Mimi kikubwa nachoamini kwa kupitia Ombeni imekuwa darasa kwako kabisa. Inawezekana nawe una nafasi hiyo ya kuweza kusomeshwa, basi usiyatende hayo kama ambavyo Ombeni ameweza kushauri. Muda wangu umesonga sana, mimi niishi hapa. Karibu wiki ijayo Jumatatu ambapo